Shoga yangu, kama nilivyokuambia, lile danga la juzi lile lina miela hiyo.
Mwenzako mimi nishaacha kudanga. Nimetulia, nimepumzika.
Hey, hatimaye umeacha kudanga. Kumbe kuna mapumziko.
Nimepumzika tu. Unajua mambo haya yanachosha. Utafanya mpaka lini?
Kumbe kuna mapumziko.
Sasa hivi nina mtu wangu, nimetulia tu.
Oh jamani, karibuni.
Asante.
Vipi?
Poa mambo.
Kwema?
Kwema mambo.
Mmekaa mpaka mmechoka.
Mimi hata unasikia sauti ya uji.
Hamna bwana, tunajua kupika pika, naogopa kuunguza.
Mwenzako umetulia, unazidi kutanuka.
Na shida gani? Mimi ndo mother house tena. Nikiingia huku yupo, nikitoka huku yupo. Na shida gani?
Wewe. Mwenzi ndo kama hivyo unavyoniona naingia na kutoka siku na mimi nikikaa kwenye hili jengo nitanenepa huyo.
Ndo uje shoga yangu, tusaidiane majukumu ya humu ndani, mimi inanichosha.
Sugua kwanza nikute kumeng'aa, afu nikija natulia.
Ishia ungwe tu. Haya basi bwana, mimi ngoja nirudi jikoni sije nikaunguza shoga yangu.
Basi piga ki. Haya bwana.
Shoga yangu, na huyu yuko hapa?
Yeye yupo.
Wewe sikaolewa na mume wake?
Ameolewa?
Eh, yuko juu? Ana mume kaolewa.
Ah, watajua wenyewe kuna mahusiano yao.
Mimi nakushangaa unajikomba kwake huyu.
Ishakwambia atajua yeye. Kikubwa mimi nikiingia humu ndani natoka na nina mtu wangu. Si unajua humu ndani kuna watu wa D na D. Kwa katika hilo sina.
Sio kwa dini. Wewe ukiendelea kumwamini huyu, yaani atakuja kukuuliza siku moja.
Usijali kuhusu huyo, hana shida, mimi nishamzoea.
Mimi nawaona, yaani mmeshibana.
Dani, Lina, yaani mmeamua kujiachia tu, si ndio? Mnafanya vile ambavyo mnataka.
Alana, hebu naomba nielewe japo kidogo.
Sitaki kusikia hilo. Yaani mnafanya vile ambavyo mnajisikia kwa sababu ndani hakuna mtu, si ndio? Lina, nilikuheshimu sana na nilikuwa nakupenda. Yaani leo umeamua kufanya hiki ambacho nakiona leo.
Kwani kipi cha ajabu ulichokikuta?
Alana, naomba nisikilize. Mimi nilikuwa nimelala.
Siwezi kusikiliza Dani. Unanifanyia hivi kwa sababu nakupenda, si ndio? Unafanya kwa kujisikia. Haujui ni kiasi gani mimi naumia. Nilikuheshimu sana. Tena nilikuchukulia kama mdogo wangu. Usione nimekaa tu nakuja naondoka. Nimekuheshimu tu.
Kwani cha ajabu kipi ulichokikuta?
Alana.
Unaamua kunisaliti, si ndio? Unaamua kufanya vile ambavyo unataka wewe, si ndio?
Alana, naomba nielewe Alana. Sio hivyo unavyofikiria. Mimi mwenyewe nilikuwa nimelala, tunashuka namuona mtu yuko hapa. Sasa na ndio umeingia.
Yaani na wewe ukajiachia vile ambavyo unataka. Huwezi kujistiri. Huwezi, nakwambia.
Alana, najua ni ngumu kunielewa lakini naomba nielewe kidogo. Nimeona
Shut up! Ni kwa lako lipi? Ni kwa lako lipi? Nimejionea mwenyewe. Hakuna ambacho sijakiona. Leo unaniambia nikuelewe, si ndio? Mimi
Alana.
basi sawa. Fanya vile ambavyo unataka wewe.
Naomba nielewe Alana. Mimi nilikuwa nimepumzika.
Hapana Dani. Siwezi. Nakuelewa vipi? Naomba uniache.
Ah, ndio ulikuwa unayataka.
Basi, niache.
Arana, Arana, kimekuta nini?
Hamna kitu.
Arana, Unajua mimi sijakuzoea katika hali hiyo. Kuna nini? Hebu niambie usinifiche.
Hamna kitu.
Arana.
Naomba uniache.
Arana.
Niache Shem.
Arana, tulia Arana.
Hapana, niache.
Wewe Arana. Arana. Dani. Arana. Subiri narudi bana. Arana. Nani?
Oh baby. Pole.
Asante.
Vipi, uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Shida nini?
Rasha kweli. Kuna kitu kimenichanganya sana.
Kwani kimekupa stress kiasi hicho?
Kipindi niko hapo getini na kuja humo ndani. Nimeona Dani na mwenzie nani huyu, nani huyu, nani huyu? Arana. Wanakimbizana kukuru kukuru. Tatizo nini?
Lakini wale ni watu wazima.
Sawa ni watu wazima lakini tatizo ni nini labda?
Hata mwenyewe sielewi. Nimeona tu anatoka chumbani, watu wanakimbizana nje. Sikujali.
Au kuna kitu unataka kunificha, si ndio?
Kwa hiyo bibi, unataka kunilaumu mimi?
Rina, ina maana wewe unashinda asubuhi, jioni mpaka jua linakuchwa. Huwezi kujua tatizo humo ndani kweli?
Tambua wale ni watu wazima. Mimi naweza nikatoka hapa eti nikaenda kumuuliza Daniel, Daniel, what happened?
Sawa. Unajua amenitisha sana.
Kwa hiyo unataka uchunguze ujue ni nini shida.
Ila kaa ukijua mimi ni mmoja katika familia. Lazima kuuliza what happened.
Mimi sioni kama ina mantiki sana wewe kujua. Achana nao, wale ni mahusiano yao wote wawili.
Unaendelea nini huko?
Nakupikia vitu vizuri. Si unajua lakini sikoseagi.
Mimi najua umepika mihogo yako ile ya matomo.
Wewe. Ondoa shaka, hiyo ni surprise. Utaishuhudia mezani.
Sawa.
So, unataka kwenda kuoga, si ndio?
Okay.
Samani blaza.
No.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Okay, naweza kusema.
Mwambie kakako Dennis aachane na Lina. Na kingine, huu mguu nikiutoa hapa nikaupeleka pale, nitahukumiwa kunyongwa kwa ajili yake. Mwambie anachojihalalishia kitamtokea puani.
Kwani Lina ni mtu wako?
Lina sio mtu wangu tu. Lina ni mke wangu mimi. Sijui umenielewa vizuri blaza?
Poa, nitafikisha ujumbe afu tuone itakavyokuwa.
Sawa, haina shida.
Poa.
Poa.
No, naangalia movie blaza.
Naangalia TV ndio movie zangu ninazopenda hizo sana.
Kweli. Dennis. Hivi kati ya alioibiwa na mwizi, ipi waga na haki?
Inaangalika lakini Inawezekana alioibiwa akawa hana haki, kwa sababu anaweza kuning'iniza kismartphone kikaonekana hadharani, na mimi labda roho yangu ikanitoka nikakitamani nikamwibia.
Yeah. Dennis, unajua kuna kitu kimoja ndugu yangu, unajua una piskali nyingi sana zilikuwa zinakuja kibao humo ndani, ukija ukiangalia kina Magreti sijui na nani, kina Love, sana sana huyo Love ni mtoto wa Kawe ambaye kuna kila kitu alikuwa anakupa unachokitaka, unachokifanya nini anakupa. Ukiacha Love, Mariam uliumwa wiki nzima humo ndani unagaragara, akakaa na wewe humo ndani anakuhudumia, anakupa kile unachokitaka. Sasa kwa nini katika wawili hao au katika pisi zako zote hizo hao tujaona baza hata mmoja Dennis kumchukua?
Dani, kwani mbona unapenda kuzunguka mbuyu? Unamaanisha nini?
Dennis, naomba achana na Agnes kwa sababu mtu wake analalamika sana. Nilikuwa nasikia sikia mpaka kanifuata uso kwa uso kuja kuniambia kwamba mwambie ndugu yako achane na mtu wangu. Ndio maana umeona leo brother nakwambia Dennis, kama unasikia achana naye.
Ngoja nikwambie kitu. Ujue mimi nampenda sana kuliko kitu chochote kingine. Kwa hiyo hao watu wako unanitajia hawezi kuniingia akilini. Nampenda yeye na niko tayari kufanya chochote juu yake yeye.
Mimi si brother Odemo alizaliwa siku ya Valentine Day. Huyo Agnes. Wewe ulivyoongea hivyo kwamba uko tayari kufanya lolote, na yule naye anasema hivyo hivyo, naye yuko tayari kufanya lolote. Ina maana hapa kilichotokea wewe na yeye, kila mtu yuko tayari kufanya chochote. Sawa? Mimi nakuachia. Tuone kitakachotokea ni nini. Ila kaa ukijua yule ana nguvu, alioa. Wewe umeiba. Babake mamake hawajui. Tunaishi naye tu. Kapigwa makata chini. Unafanya nini?
Hata angekuja nani hapa?
Nini anakuja blaza, tutaongea vizuri. Niko ndani.
Hivi una akili kweli huyo? Anakuja kuongea utumbo utumbo wake eti mimi nimwache mpenzi wangu. Yeye anajua utamu gani mimi anaonipa huyo. Atakuwa na akili huyo. Pumbavu.
Mbona unalia? Unanifanya na mimi nihuzunike.
Lina.
Lina kafanya nini?
Lina ni mtu wa ajabu sana. Lina ameumiza moyo wangu. Lina amepoteza imani kwangu. Siamini. Siamini kwa kile ambacho nimekiona. Mimi.
Kwani Lina kafanya nini?
Lina amefanya kitu cha ajabu ambacho mimi nimeshindwa kukielewa. Huwezi amini. Lina nimemfumania akiwa na Dani ndani. Tena bila aibu aliendelea kufanya vitu vyake akinionyesha kwamba anaweza. Mbali na kuwa pale hakuwa na aibu. Ni jinsi gani alinidharau. Unajua jinsi gani nampenda Dani. Aliendelea kunifanyia visa aliyekuwa anajua mimi ni nani kwa Dani.
Rana, kumbuka maneno yangu niliyokuambia pindi nilipokuja nyumbani kwenu. Najua hukutaka kunielewa, lakini sasa hivi naona machozi unayopitia.
Sikujua ambalo ulikuwa unamaanisha. Sikujua kwamba ulivyokuwa unasema ameshindikana. Sikuelewa ulikuwa na maana gani. Na ndio maana nilisema binti ni mtu mzuri kwa sababu nimemkuta yuko pale. Na pia ana mtu wake.
Sio rahisi kwamba mimi nizidi kumjaji vibaya, hapana. Lakini kwa kile ambacho nimekiona mimi, hapana. Nimeamini usilijua ni sawa na usiku wa giza. Laiti kama ningejua Lina na tabia chafu, nisingeweka urafiki naye. Nisingekuwa karibu, na ningejua kama kuna kitu ambacho kinaweza kutokea, nisingeingia mle ndani. Siwezi.
Rana.
Siwezi kumsamehe. Hapana. Hapana. Siwezi.
Sasa wewe umechukua uamuzi gani? Unavyozidi kulia ndio unavyozidi kuumia.
Kitu gani cha kufanya? Sitaongea na Lina. Na wala sitaki kusikia chochote ambacho unaweza kuniambia nikamuelewa.
Nakumbuka uliniambia unamwamini sana. Uliniambia unamchukulia kama mdogo wako.
Hata kama namwamini, isifikie afanye vitu vya ajabu ati niendelee kumwamini. Niendelee kumwamini kwa lipi? Hata kama ungekuwa ni wewe umefanyiwa hivi, utaendelea kumwamini?
Odi.
Pi.
Wewe shoga yangu.
Ndio maana nimekusubiri mpaka nimekuja mwenyewe nikaamua nije kufuata huko. Niambie.
Karibu shoga yangu.
Asante maana nimesubiri wewe. Nikaona mtu atokee.
Yaani na ubuyu.
Wacha wewe. Ubuyu gani huo tena?
Rafiki yangu Lina katembea na bwana wake Arana.
We.
Eh. Yaani mdada kaja analia machozi hayo. Nikimbembeza hataki. Kwambia ungeniambia mapema. Nikamwambia aje. Siku ile nikuja kwenu nikamkuta yule dada. Kakuuliza huyu vipi? Akanambia ho, huyu rafiki yangu namwamini. Kamwambia sawa, wewe muamini hivyo hivyo, kuna siku utakuja kulia. Kilichomtokea leo analia mpaka kwikwi nakwambia.
Au sio? Nang'ata na kupuliza.
Yaani wewe acha.
Haya. Mimi hapa nilikuwa nimekuja tu nikuone nikusikiliza na ujili.
Sasa mimi nikafikiria. Sasa kama katembea na bwana wake Harana, nikatembea na wangapi? Yaani sio madogo, ni makubwa tena mazito yamemkuta huyo dada. Labda nikusindikize shoga yangu twende wote huko huko, maana nishachoka kukaa humu ndani.
Haya, tuondoke zetu.
Acha. Yamemkuta sio makubwa sio madogo. Hivyo.
Lina, naomba nisikize kidogo Alana. Naomba nisikilize kidogo. Alana, naomba ile yote kuhusu Lina, naomba unisamehe. Sikujua Lina alikuwa na lengo gani Alana. Mimi nakupenda Alana, na ninakuhitaji turudi kama zamani.
Umemaliza?
Sijamaliza Alana, ila nasubiria jibu lako.
Huna kitu cha kuniambia nikakuelewa wewe.
Alana, mimi nakupenda. Tena nakupenda sana Alana. Na unaishi katika maisha yangu ndani ya moyo wangu. Naomba nione huruma.
Nenda ukajifikirie, alafu ukirudi utakuja kuniambia vizuri.
Alana.
Niache bwana.
Alana.
Niache.